Kaka, umekuja hapa kijijini. Kuna yule mzee Madiba tulienda kumwomba msamaha. Yule mzee anasifika kiuchawi. Kwa hiyo uwe naye makini sana. Endapo neno lolote atakalokusemesha, wewe usimjibu. Yule mzee kijiji kizima hiki kinamfahamu. Yule mzee ni mchawi. Sijui unanielewa.
Nimekuelewa dadangu. Hata mimi dada pia nilikuwa na mshangao mkubwa sana kwa sababu tumeenda kuomba msamaha, nilikuwa sifahamu kosa ni nini.
Kuna siku uliokuwa unakuja hapa nyumbani, ulikuwa umepishana naye njiani. Katika ulipokuwa umepishana naye njiani, kuna kitu ambacho alichokuwa amekufanyia wewe, mimi nikajua. Ndio maana nimeenda kumwomba msamaha. Kwa hiyo nakwambia angalizo.
Kama ndio hivyo dada, nitakuwa makini sana.
Sawa.
Nitakuwa makini sana mpaka siku ya kuondoka itakapofika.
Haya, ila ndo angalizo hilo nalo kugaia.
Sawa dada.
Haya.
Zangu nimemtoroka baba huko. Yaani yule mzee ukikaa ipo huko sasa alikaa uani kule. Nimemfanya shua nikapitia uani. Yaani anaboa yule, yaani aache tu.
Sasa huyo mzee naye anatafuta nini?
Ana neno na news kama nini?
Na utu uzima huyo atakulinda mpaka lini?
Yaani anabana mpaka penalty yule mzee. Unataka uhuru mtu.
Sasa ni mwendo wa kumtoroka barazani, unapita uani.
Ah, ni ananiuzi. Ehe, nimekumbuka shoga yangu. Yule mkakati umemfanya
Sijamfanya chochote. Sijamloga, sijamfanya chochote. Yeye mwenyewe tuna shobo zake.
wewe wewe.
Upo. Maana sijamtuma mimi anipende.
Maana kawa kama kizomwa kile unachomwambia mjumbe ndio.
Yaani hapo bado shoga yangu atakuwa ndimwa kabisa.
Na unavyomfanyia sio vizuri ujue.
Ndio hivyo shoga.
Siku akija kujua.
Yaani dalili yani ya kumwachia simu.
Lita una dhambi.
Sijui umenielewa.
Lita una dhambi wewe. Siku akija kujua wewe atakunyonyoa hizo nywele hizo. Haya, mimi nipo nashuhudia tu. Endelea tu.
Mpaka anakuja kuninyonyoa hizo nywele muda huo niko wapi? Niko mbali sana. Kwa hiyo yani picha ndo kwanza linaanza. Yaani mpaka maji akaitambaa. Sina muda tu wa kumwacha. Yaani dalili sina shoga yangu. Wewe unanishauri vipi?
Ila siku moja moja mtunuku basi.
Yaani dalili sina.
Maana mwenzio kile
Yaani simpendi, yaani simpendi, napenda tu hizo huduma zake. Dalili ya kumpenda sina.
wewe kitakukuta kitu.
Na siku akijua yaani sielewi.
Wewe.
Hiyo kumtunuku ndo asahau tu. Shoga yangu tusimalize maneno shoga.
Wewe.
Mimi na zangu kupika kwa baadaye.
Lita, kitakukuta kitu wewe.
Baadaye nitakupigia shoga yangu. Baadaye na wewe.
Ah, yani wewe. We haya, endelea tu.
Simama kwanza. Mbona una haraka?
Nilikuwa naenda tu hapo barabarani mara moja mama.
Lakini kumbuka mwanangu, unayofanya yote mimi najua.
Tabia gani tena mama?
Wewe unafikiri mimi sijui mambo yako unayofanya?
Lakini mama, mimi si nimekwambia tunaenda kujizungusha zungusha tuko na rafiki zangu.
Ninachomaanisha kwamba unayoyafanya yote nayajua, lakini utakuja kunikumbuka. Mwanangu, hii dunia.
Sawa, ila mama wewe unapenda sana ni maisha mimi niwe nakaa tu hapa.
Acha kujizungusha zungusha. Unafikiri mimi sijui tabia yako? Mimi ndio nilokulea. Au unanidharau kwa sababu ya mimi mwanamke? Au angekuwa baba yako ungemfanyia hivyo?
Naona kama unanichelewesha mama. Niache nikafanye tu mambo yangu.
Sawa, wewe nidharau.
Mnapendana sana huko.
Ni kweli kabisa.
Yaani huku mnaishi kwa upendo, tembele mnagiana bure, visampu. Lakini utakuta kule tembele lenyewe limepandwa kwenye mtaro wa choo lakini fungu 500 1000.
Ni kweli. Do. Maisha kule ndio yalivyo.
Yaani kule uungwana hamna kabisa.
Inabidi upambane naye kweli.
Ndio hivyo dadangu, kwa ndo tupo huko. Tutapambana mpaka ifikapo siku ya mwisho.
Huko kweli. Karibu. Karibu.
Asante dada, naona mnapiga vikazi kazi, kunachambua mahindi. Haya, sasa hizi.
Salama za kwenu?
Salama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Salama, za tangu juzi.
Salama kabisa.
Haya, si wazima hapa, naona una ugeni.
Ni mdogo wangu.
Anaitwa nani?
Huyu anaitwa Noah.
Ah, no. Anaishi wapi?
Anaishi Dar es Salaam.
Karibu.
Asante sana dada.
Karibu.
Tupo.
Ah.
Basi sawa dada, mimi nilipita tu kuwasalimia hapa, maana naenda pale kwa Abdalla anadai hela zake toka juzi, nilichukua vitu pale. Basi anadai kama ugomvi.
Yule naye.
Basi ndo napita kwenda kumpa hela zake hapo, sijui nitakukuta muda narudi.
Ah, si hapa tupo. Sinaona hapa na mgeni hapa, lazima tunywe chooni.
Basi sawa dada, nitapita muda wa kurudi hapo.
Haya. Haya, karibu.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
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 Dada yule nani yule?
Yule anaitwa Asma.
Asma.
Asma mtoto wa mzee Madiba.
Yule mzee.
Ndio mwanawe.
Yule mzee ambaye mchawi.
Ndio yeye mwanawe yule.
Mbona ana mtoto mzuri hivyo?
Na umeanza.
Hamna dada.
Haya, lakini ila nilishakwambia tayari. Tahadhari.
Mimi umeniambia dadangu. Kwa hiyo pia naishi naye pale pale.
Haya, sawa. Yuko pale pale na babake.
Sawa, mimi nimekusikiza dadangu.
Au unamfahamu?
Ako.
Haumjui?
Ndio, mimi simjui kabisa.
Ushaanza hapo, sijui mzuri, sijui nini. Babake akija kukugundua.
Hamna dadangu. Aka. Mimi nipo makini sana dadangu.
Haya, sawa. Haya.
Nakusikiliza kabisa.
Haya Tom.
Vipi Asma?
Safi, mambo.
Poa, mzima?
Mzima za siku.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona uko na mgeni.
Ya, ni rafiki yangu huyu mpya. Anaitwa Anong'a, ni mdogo wake na Arafa.
Karibu.
Mimi nishakaribia kama unavyoona, tupo na ndugu yangu Tom hapa. Hatuna baya.
Haya sawa. Tom, mimi naelekea hapo kina Rita mara moja.
Oh. Ah, poa.
Kuna issue naifuata hivi.
Poa, simsalimie.
Haya, karibu.
Shukrani. Kaka vipi bana?
Hamna, ni rafiki yangu tu. Ila anaitwa Asma.
Kaka una rafiki mzuri sana.
Achana nayo maneno. Tuendelee na kazi yetu. Maana hapa kijijini kuna mambo mengi, kwa hiyo ukianza kupaga pagana vitu vidogo vidogo hivi utakuja kupotea.
Sawa, shukrani kaka. Ila mimi kama unavyojua sipendelei sana.
Ya, hamna shida. Samahani sana. Najua nimekuchelewesha sana. Ila naomba unisamehe mpenzi wangu. Ule niliyekuahidi.
Kwa muda wote umegandisha pale ulikuwa unafanya nini?
Ni bahati mbaya tu imejitokeza.
Sasa tusipoteze muda, naomba tu kile ambacho nimekwambia unipe, na mambo yangu tu mengi ya kufanya.
Yaani mzigo wako nimekuletea. Najua nakupenda sana. Na sitamani hata siku moja nikupoteze. Na nimekuja kama nilivyokuahidi.
Haya, nashukuru kwa hilo.
Unadhani nisipokupa wewe nitampa nani?
Haya, nipatie soma maneno mengi.
Kwa sababu unajua nakupenda sana. Tazame. Kama unavyomwona huyo tembo hapo, na upendo wangu pia upo mkubwa kwako vile vile.
Basi nipe hayo maana tena nakujaje?
Unaona? Yaani hii yote kwa sababu nakupenda. Na sitamani hata siku moja nikupoteze.
Ah, mimi nashukuru kwa kukupa pesa.
Ndiyo.
Mungu akubariki, uendelee kunipa pesa, uendelee kupata pesa unipatie. Sasa mambo yasio mengi, mimi naenda. Tutakutana baadaye.
Basi ungenisikiza hata dakika mbili basi. Mbona unakuwa na haraka tu?
Haya, nikusikie.
Yaani nilikuwa najua tutabaki hata dakika moja au dakika mbili tubaki kuongea. Unajua yaani kila siku wewe upo busy tu.
Hamna, yani kuna kitu naenda kufanya. Nikimaliza tu mimi nitakwambia.
Basi hata dakika moja basi niongee na wewe.
Tu baadaye nakuja, si nimekwambia baadaye nakuja nawe, mbona hivi?
Mama,
Be,
mbona upo hivyo?
umechukua hela ndani?
Hela?
Ndio.
Mimi sijachukua hela mama.
Humu ndani tunaishi wawili, mimi na wewe. Nani atakuwa amechukua hela ndani?
Sasa mama, mimi nikichukua hela si ningekwambia mama.
Nani atakuwa amechukua? Tom, mimi nakujua. Hakuna mwingine aliyechukua hela, ni wewe tu mwanangu.
Mimi mtatizo wako mama, unapenda sana kunilaumu. Mimi nakwambia mimi sijachukua hela.
Nani atakuwa amechukua? Pesa sio zangu, za watu. Nani atakuwa amezichukua? Ni wewe tu.
Kweli mama, nimechukua, ila nilikuwa na shida nayo ndio maana nimechukua.
Kwa nini hukuniambia kama ulikuwa na shida? Hiyo ndio tabia niliyokuwa naikataa. Nataka hela ya watu irudi.
Niambie ndugu yangu.
Fresh kama kaa.
Kama kaa. Ehe, nipe habari.
Mambo mazuri ila sio mazuri.
Kwa nini?
Mchongo tatizo ndo lile lile kipengele cha kodi. Baba mwenye nyumba amekuwa msumbufu kweli kweli.
Kwa hiyo bado anaendelea tu kusumbua toka siku hizo.
Ananisumbua sana, nitafanyaje afu hela sina.
Basi usijali kaka mpenzi wangu, mimi nakuja na hela.
Unakuja na hela? Eh? Wow.
Mzigo wako. Useme lingine tu hapo.
Sasa hapa nitakaa kwa amani maana da hata kulala nilikuwa silali mama.
Sasa sikiliza. Nakupenda, nakujali, nakuthamini. Sasa hizo hela hizo umpelekee baba mwenye nyumba. Nikisikia umeenda kumpa demu mwingine na kumaliza na kuwa kabisa nikwambie sina masiara kwenye kuhusu upendo.
Wewe ndo wa mwanzo ndo mwisho, wenyewe anaita Alpha Omega.
Sema hivyo hivyo. Haya poa, hamna shida.
Basi nashukuru mamtu.
Mimi si ndo jeshi. Wewe unasemaje?
Fresh au vipi?
Najua nimekuja wakati sahihi. Ila kama nitakuwa nimechelewa naomba unisamehe.
Hamna shida. Haujachelewa wala nini. Niambie.
Wakati nataka nikwambie, ila najua nikikwambia tu lazima tutasema uko busy. Ila natamani siku ya leo tungekuwa pamoja.
Hamna, nitakuja baadaye, wewe usijali.
Nilijua tu lazima utasema hivyo, maana wewe kila siku uko busy. Na sijajua lini utakuja utanifariji na mimi nijisikie kama binadamu.
Hamna. Leo mimi nitakuja kwako.
Basi naomba unipromise basi kweli.
Kweli tena nakuja baadaye, usijali.
Sawa, basi kama kweli nitafurahi sana.
Poa, baadaye basi.
Ila una kizawadi kidogo dogo.
Yeah. Asante.
Najua ni ndogo, ila sasa hivi mambo yamekuwa magumu.
Mimi nashukuru. Kwa hiyo sasa baadaye nitatokea.
Sawa, ila usiniangushe basi.
Poa, haina shida. Baadaye.
Ah.
Ila mchumba wangu nao hizi nywele ukazinyoe na zimezidi zinakuwa mbaya. Ukazinyoe jioni.
Poa, baadaye nikienda saluni nitaenda kufanya fanya mambo, si unajua.
Sasa habari baba nyumba anasemaje?
Ah, mwenye nyumba bana, nashukuru. Mambo yameenda fresh, nimempa hela yake kapoa kabisa kama maji kwenye mtungi mamtu. Da.
Kwa sasa hivi mambo mazuri.
Mambo safi, ulinifaa wewe. Wewe acha tu.
Haya, tuangalie mambo mengine.
Haya.
Mama. Mama. Takuwa si ametoka. Mama. Kama tukae kwanza hapa, naishi ametoka pamoja. Ish. Karibu sana nyumbani. Hapa ndo nyumbani.
Mimi na imani mama sasa atakuwa anarudi, maana namjua mamangu mimi kwa kuzurura zurura. Mtaa mzima huwa anamjua. Huyo.
Shikamoo.
Shikamoo. Huyo ndo mamangu. Mama, nilikuwa nakuomba mara moja. Mama, kuna ugeni kidogo hapa. Ila itakuwa kama surprise hivi. Unayemwona hapa anaitwa Rita. Ni mpenzi wangu. Rita, huyu ndo mamangu. Ukisikia mama Tom, mama Tom ndo huyo.
Karibu sana mama.
Asante.
Karibu sana nyumbani.
Nashukuru.
Mimi ndo mama yake Tom. Jisikie huru.
Ah, sawa mama, unaweza kwenda kuendelea tuna mambo yako.
Ila tu mamako anaonekana mkali.
Hamna. Yaani ndio jinsi alivyo yani. Ila ni mtu mmoja ambaye fisi sana. Ukija kumzoea moyo utajionea.
Na sawa.
Unaona?
Mwanangu, mimi nimekuita. Kukuita kwangu kuhusu swala la yule mwanamke ambaye ulikuja kunielekeza siku ile. Yule mwanamke hakufai. Ni kweli umri wako umefikia pakuwa na mwenza, lakini mwanangu, tafuta mwanamke mwingine, sio yule.
Yaani mama, labda wewe unataka labda nifanye nini ambalo kwa kweli itakuwa jema, kwa sababu kila ninachokifanya mama, wewe lazima tu mimi unikosoe. Nimekuletea mka mwanao hapa, unakuja unaniambia anifai kivipi?
Hapana mwanangu, mwanamke yule uendani naye kabisa. Pili, mwanamke